Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Zari the Boss Lady kwa sasa amerudi Afrika Kusini na alikuwa Uganda kwa kipindi cha muda fulani hivi, lakini kwa sasa amerudi tena Afrika Kusini na kule kuna familia yake ya watoto watano, huku watoto wawili wakiwa na watoto wa Diamond kama jinsi ambavyo tunafahamu, kuna Tiffah lakini pia kuna Nillan. Watoto wake walimmisi sana Zari the Boss Lady ambaye ni mama yao, na pindi tu walivyomuona walifurahia ile kinoma noma. Tulishuhudia baadhi ya picha mbalimbali ambazo zimeweza kuenea katika mitandao ya kijamii na video mbalimbali zikionyesha mapokezi makubwa sana ya Zari the Boss Lady, yani kwamba amepokelewa vizuri sana na watoto wake ambao walimmiss kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini pia tunafahamu kwamba Zari alivyokuwa kule Afrika Kusini, kuna baadhi ya picha mbalimbali pamoja na video ambazo zilienea kwenye mitandao ya kijamii, ikisemekana kwamba Zari the Boss Lady ameolewa na mwanaume mwingine ambaye ni Mzimbabwe na bi fulani hivyo huko Zimbabwe. Lakini baadaye Zari the Boss Lady akakanusha kwamba sio kweli kwamba ameolewa, ijapokuwa kuna business fulani ambayo alikuwa anafanya na yule mshikaji. Lakini pia akaenda mbali zaidi na kusema kwamba kama ni kweli ingekuwa anaolewa basi mashabiki zake wangefahamu kabla hata ya kuolewa, kwa sababu tunafahamu kwamba mtu ili aolewe lazima kuwe na uchumba, vitu vingi viendelee ili mwisho wa siku aweze kuolewa, kwa sababu tunafahamu swala la kufunga ndoa sio swala tu la kukurupuka na vitu kama hizo. Kwa hivyo aliweza kuzungumza na mashabiki zake kwa kukanusha kwamba sio kweli kwamba alikuwa anaolewa, ijapokuwa kuna business fulani ambayo alikuwa anafanya na huyo mshikaji ambaye ni nabii wa kule nchini Zimbabwe. Sasa baada ya Zari kuweza kurudi Afrika Kusini kukutana na watoto wake, tumeshuhudia vitu ambavyo Tiffah amevizungumza kwamba amemiss sana mama yake, yani kwamba alimmiss sana, lakini pia akazungumza kwamba pia amemiss baba yake mzazi ambaye ni Diamond. Mara nyingi sana Tiffah amekuwa ni mtu ambaye anazungumza na kusema kwamba amemiss sana baba yake, lakini pia kikubwa zaidi ambacho anakitamani ni kuweza kuishi karibu na familia yake hiyo ambayo iko hapa Tanzania, nikimaanisha Diamond, lakini pia bibi yake ambaye ni Bi Sandra, lakini pia mwingine akiwa ni Uncle Shamte. Wote hawa ni watu ambao amewamisi na kuzungumza kwamba licha kwamba amekutana na mama yake tena kwa mara nyingine baada ya kukaa kule Uganda kwa kipindi fulani na akarudi kule Afrika Kusini, lakini bado amemmisi tena baba yake mzazi ambaye ni Diamond na vitu kama hizo. Sasa baada ya Zari kuweza kufika kule Afrika Kusini, watoto wake walimpokea vizuri sana. Tumeshuhudia video mbalimbali katika mitandao ya kijamii na picha mbalimbali, na kitu ambacho Tiffah amekizungumza, Zari akasema kwamba kitu ambacho Tiffah analilia mara nyingi ni kuonana na baba yake mara nyingi, lakini pia ni kuwa karibu na baba yake mzazi na pamoja na familia yake nzima ambayo iko huku Tanzania, nikimaanisha Bi Sandra pamoja na familia yake nzima. Sasa comment zimekuwa nyingi sana za mashabiki walio wengi sana baada tu ya Tiffah kuweza kuzungumza kitu kama hicho. Wengi wanasema kwamba kama inawezekana basi Zari the Boss Lady umlete Tiffah tena Tanzania aje kuonana na baba yake mzazi, lakini pia aje kukutana na bibi yake ambaye ni Bi Sandra na vitu kama hizo. Sasa baada ya Zari the Boss Lady kuweza kupokea message na comment nyingi sana za mashabiki, akasema kwamba hivi karibuni ataweza kufanya kitu ambacho Tiffah anakitaka kwa sababu ni mtoto ambaye anampenda, lakini pia ni mtoto wake wa kike wa pekee. Tunafahamu kwamba Zari na watoto watano, wawili wakiwa ni wa Diamond, hapa kuna Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hivyo mara nyingi amekuwa akifanya kitu ambacho Tiffah anakipenda kwa sababu ni binti yake wa pekee, na mara nyingi amekuwa akimfurahisha sana binti yake. Bwana Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanawake ambao mara nyingi wamekuwa wakisifika sana tena sana katika malezi ya kuwalea watoto wao. Lakini pia sio kuwalea watoto wake tu, lakini pia kuna mafunzo mbalimbali ambayo mara nyingi amekuwa akiyatoa sana kwa wanawake pamoja na vijana mbalimbali. Aliweza kuposti kwenye Insta story ujumbe wake fulani hivi, ujumbe ambao kiukweli umeenda viral sana na kila mmoja kuweza kufurahia kuona kwamba Zari the Boss Lady ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akisaidia sana watu wengine kwa mambo yake ambayo amekuwa akiyazungumza katika mitandao ya kijamii. Anasema kwamba mara nyingi sana wanawake ni watu ambao wanatamani sana kuolewa na matajiri, kitu ambacho kinashusha thamani ya hawa wanawake, kwa sababu kama utaolewa na tajiri bila wewe kuwa unatafuta, basi ujue thamani yako itakuwa sio kubwa sana. Lakini kama ukitafuta za kwako, mwisho wa siku ukaolewa, basi utakuwa una heshima kubwa sana kwa huyo mwanaume na vitu kama hizo. Anasema kwamba kwa upande wake anatafuta sana maisha, anatafuta sana pesa ili awe tajiri, na hata kama akiolewa basi ni mwanamke ambaye ana mafanikio katika familia hiyo, lakini sio kutegemea kwamba aolewe na mwanaume tajiri na vitu kama hizo. Hawa ni baadhi ya masomo tu ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiyatoa sana kwa mashabiki zake wengine wa kike na wengine pia wa kiume, akiwa anatoa ushauri kwamba inabidi kwanza utafute uwe nazo ili mwisho wa siku hata ukiwa na mtu basi anakuheshimu na mnaheshimiana sana. Lakini pia kama ukitegemea kwamba uolewe na mwanaume fulani mwenye pesa ili mwisho wa siku uishi maisha mazuri, basi utegemee tu kwamba hautakuwa na heshima ile ambayo inatakiwa. Lakini sio hapo tu, Zari the Boss Lady amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akifurahisha sana mashabiki zake kwa masomo yake mbalimbali ambayo amekuwa akiyatoa kwa mashabiki zake, kwamba anawafundisha baadhi ya vitu katika maisha kwamba inabidi wawe hivi wawe hivi na vitu kama hizo. Lakini pia shabiki mwingine kwa upande wake aliweza kuhoji kuhusiana na swala la Zari the Boss Lady kuwa na mzee mzima Diamond, kwamba je, ni kweli kwamba kwa sasa mahusiano yake na mzee mzima Diamond yamerudi kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani? Bwana, mashabiki wengi wa Zari the Boss Lady wamekuwa wakitamani sana kuona kwamba Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond wanarudiana na kuishi kwa pamoja kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo zamani. Of course ni kitu ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakikipenda sana. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba kwa sasa Zari the Boss Lady yuko kule Afrika Kusini na Diamond yuko kule Marekani akiendelea na show zake ambazo amekuwa akizifanya kwa muda mrefu, na ni show ambazo kiukweli kila mmoja amekuwa akifurahia kuona kwamba Diamond anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa zaidi, kwa maana kwamba anafanya kitu ambacho kinafurahisha na kupendwa na watu wengi sana. Kwa hivyo swala la kuwa karibu na mzee mzima Diamond, Zari anasema kwamba ni swala ambalo halitachukua muda, inaweza kutimia muda wowote, ijapokuwa kwa sasa ni mtu ambaye anatafuta sana maisha kwa upande wake yawe mazuri, yashinde pale ambapo kwa sasa alipo. Bwana, hayo ni maoni ya mashabiki wengi ambao kwa upande wao wamekuwa wakitamani kuona kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wanaishi pamoja, na ni kitu ambacho kila mmoja kweli amekuwa akikitamani. Pia baada ya Zari the Boss Lady kurudi tena Afrika Kusini, tumeona kwamba Uncle Shamte pamoja na Bi Sandra kwenye peji zao za Instagram waliweza kuposti kwenye Insta story na kuweza kumpongeza sana Zari the Boss Lady pindi tu ambapo alikutana na watoto wake, kwamba ni mwanamke ambaye anajielewa, lakini pia mara nyingi ni mwanamke ambaye amekuwa akisifiwa sana kwa jinsi ambavyo amekuwa akilea watoto wake, amekuwa akiwafurahisha watoto wake. Ni kitu ambacho Bi Sandra anakipenda sana na kusema kwamba ni mwanamke ambaye analea vizuri wajukuu wangu, Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hivyo bwana, Zari alikanusha kuhusiana na swala la ndoa ambalo kila mmoja amekuwa akilizungumzia katika mitandao ya kijamii kwamba anaolewa na ule nabii fulani wa huko Zimbabwe. Alikanusha swala hilo, lakini pia akasema kwamba kuhusiana na swala la Tiffah kuja Tanzania tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kumuona baba yake pamoja na familia yake nzima iliyoko Tanzania ni swala ambalo halitachukua muda, linaweza kutimia kwa sababu ni mtu ambaye anampenda, kwa maana kwamba anampenda sana mtoto wake, na mara nyingi amekuwa akitamani sana kumtimizia kile ambacho amekuwa akikihitaji. Kama jinsi ambavyo nilivyosema hapo mwanzo kwamba Zari ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akipambana, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akisifika sana kuweza kuwalea watoto wake vizuri katika malezi bora, malezi ya kufurahisha ile kinomanoma. Maoni mengine hapa ya shabiki hapa anasema kwamba Zari nakupenda sana kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, lakini pia ni mwanamke ambaye unajielewa sana kwa vitu ambavyo unavifanya. Mwingine hapa anasema kwamba Zari the Boss Lady natamani sana muweze kuishi na Diamond kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Yaani toka mmetoka mpaka sasa hivi mna watoto wawili, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikipanga muweze kuishi kwa pamoja. Kwa hivyo kama mtaishi pamoja, basi mtakuwa mnafurahisha sana mashabiki zenu, lakini pia mtakuwa mnafanya kitu kizuri ambacho mashabiki wengi wanakipenda na vitu kama hizo. Bwana, hayo ni maoni tu ya mashabiki ambao kwa upande wao umeweza kutoa maoni hayo. Habari njema ni kwamba kwa sasa Zari the Boss Lady yuko Afrika Kusini kwa watoto wake, kwa sababu aliwaacha kwa kipindi cha kama wiki moja hivi, lakini ameweza kurudi tena na ameweza kufurahia nao kama jinsi ambavyo alivyoshare na mashabiki zake kwamba amerudi tena Afrika Kusini na amepokelewa vizuri sana na familia yake na watoto wake na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo una maoni gani? Nikupe nafasi tu ya kuweza kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakometisha kinoma noma.